Yes, baada ya kuenjoy weekend ambayo ilikuwa na show moja kubwa maarufu kama Tigo Fiesta ambayo ilifanyika katika viwanja vya Posta pale Kijitonyama siku ya Jumamosi tarehe 22 mwezi Disemba, na show ambayo imebaki wiki hii basi ni show ya Wasafi Festival Mombasa ambayo itafanyika Disemba 26 huko Mombasa nchini Kenya. Na tayari msanii Diamond pamoja na crew yake WCB kama Rayvanny washafika nchini Kenya kwa ajili ya kujiandaa na show ya Wasafi Festival ambayo itafanyika huko Mombasa nchini Kenya. Diamond Platnumz pamoja na Rayvanny ambao wamefungiwa na Baraza la Sanaa Tanzania BASATA kutojihusisha na mziki ndani na nje ya nchi baada ya kutumia wimbo wa Mwanza maarufu kama Nyegezi katika jukwaa la Wasafi Festival katika show yao ya Mwanza, na BASATA kutoa barua ambayo iliwataka wasanii hao kutojihusisha tena na mziki ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Lakini Diamond pamoja na Rayvanny waliomba msamaha kwa Baraza la Sanaa Tanzania BASATA kupitia mitandao ya kijamii, na mpaka sasa hivi BASATA walitoa tamko moja tu kusema kwamba hawajawafungulia Rayvanny pamoja na Diamond kujihusisha na mziki ama kufanya show nje ya nchi. Lakini Diamond na Rayvanny bado wanaendelea na promo za Wasafi Festival ambayo itafanyika Mombasa Disemba 26 pamoja na Disemba 31 ambayo itafanyika Nairobi nchini Kenya. Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti picha nyingi tofauti tofauti akiwa na mpenzi wake wa sasa Tanasha Donna ambaye ni mtangazaji wa NRG Radio iliyopo Nairobi nchini Kenya. Ni radio ambayo inasimamia Wasafi Festival Mombasa pamoja na Nairobi. Pia Diamond Platnumz ameweka mahusiano yake wazi baada ya kuachana na baby mama wake Zari the Boss Lady ambao aliachana tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2018, siku ya Valentine Day, siku ambayo Zari the Boss Lady kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti Black Rose pamoja na caption ndefu akitangaza kwa umma kwamba hayupo tena kwenye uhusiano wa kimapenzi na Diamond. Kwa sasa yeye na Diamond hawatakuwa kwenye uhusiano wa kimapenzi bali watabaki kama wazazi kwa watoto wao wawili Tiffah pamoja na Nillan. Diamond ame move on pamoja na Zari naye ame move on, na sasa Diamond ana date na Tanasha Donna ambaye ni mtoto mdogo mwenye umri wa miaka 23. Pia Tanasha Donna kupitia ukurasa wake wa Instagram siku ya jana aliposti picha yake na Diamond waki hangout nchini Kenya, ambapo Tanasha Donna alitangaza kwamba yeye na Diamond kwa sasa hivi mahusiano yao yatakuwa private. Baadaye Diamond akatangaza kuwa uprivate umemshinda na akaamua kuposti video zake akiwa na Tanasha pamoja na picha katika mitandao ya kijamii. Na Tanasha Donna aliposti picha yake ikiwa na Diamond na kuandika caption, "So he said, mwenzangu mie uprivate imenishinda, wewe je?" Then I said I'm still keeping it private, akimaanisha kwamba Diamond yeye uprivate umemshinda, lakini bado yeye Tanasha anaendelea kuweka mahusiano yake na Diamond private, hataki mambo yake yaende public, sababu Diamond mmoja kati ya wasanii ambao wana fans wengi sana, kwa hiyo watakuwa wanamfuatilia sana Tanasha pamoja na Diamond, wamefanya nini sasa hivi, wako wapi, wanafanya kitu gani, kitu ambacho Tanasha yeye hakihitaji ama bado ni kigeni kwake ama bado hajazoea, atachukua muda kuzoea na then baadaye ataweka mahusiano yake public baada ya kuyazoea mahusiano yake yeye pamoja na Diamond. Na pia mwanamuziki Diamond amejitolea kumsaidia mzee ambaye ni kilema. Alipostigi video yake ikiwa naimba nyimbo ya Mbosso, na Diamond kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti video ya mzee huyo na kisha kuandika, moja ya watu ambao mimi na Mbosso tunatamani sana kukutana nao Mombasa ni huyu mzee. Tafadhali NRG Radio Kenya tunaomba huwa msaada. Mbosso ana salamu yake. Wasafi Festival Kenya 2018 December 26, 2018 Mombasa Sport Club. Hii nitakuwa mara ya kwanza Diamond kwenda nchini Kenya na kutoa msaada kwa mzee mlemavu kama huyu, na hii imemsukuma sana baada ya kuona mzee huyu akiimba moja kati ya nyimbo ya wasanii wake kutoka lebo ya WCB Wasafi ambaye ni Mbosso. Alijiunga na WCB baada ya kutokea kundi la Mkubwa na Wanawe ambao lilivunjika likiwa chini ya Mkubwa Fella ambao ulikuwa unaundwa na Dogo Aslay, Enoch Bella pamoja na Beka Flavour pamoja na yeye mwenyewe Mbosso. Yup, usisahau kudrop comment zako hapo chini, ku like, ku share na kusubscribe YouTube channel yetu. Pia usisahau kuweka notification on kwa kubonyeza alama kengele ama link bell hapo chini ili kuwa kwanza kupata update kwa stori zote ambazo zina trend hapa town.